Habari za Jumapili. Hizi Biblia kuna vitu vinaachwa sehemu nyingine, yaani kama kuna chapters sura ziliishia katikati katikati. Ukisoma Habari Njema utagundua kuna sura zinamaliziwa. Sasa Daniel, kitabu cha Daniel, ile sala ya Shadrach, Meshach na Abednego waliotupwa kwenye ziwa la moto. Kuna sala yao pale ya shukrani ambayo hawajaiweka huko kwenye Daniel ya kawaida ya Biblia ile tunayoisoma tumeizoea, ina vitabu 66. Ndio maana sitaki uwe muoga wa kusoma tafsiri, as long as neno la Mungu limejaa kwa wingi ndani yako. Unaweza kusoma tafsiri na kuelewa hii sifuatilii, hii ni kweli, hii ni hivi, kwa sababu pia Roho atakushuhudia. Kwa hiyo Jumapili hii ngoja na mimi nikuache na ile neno wakati unaanza wiki yako. Kwa hiyo kuna kisala pale cha shukrani nzito sana. Hii sala ya shukrani waliifanya baada ya yule malaika kuja na kuona hawaungui. Nitakusomea na ninaomba Mungu ikubariki wewe pia. Hapo wote watatu wakiwa katikati ya tanuru wakamwimbia Mungu, wakamsifu na kumtukuza kwa sauti moja, wakisema, Twakusifu e Bwana Mungu wa babu zetu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Twalisifu jina lako kuu na takatifu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Twakusifu katika hekalu lako la fahari takatifu, wastahili kusifiwa na kutukuzwa milele. Twakusifu wewe uketie juu ya viumbe wenye mabawa na kutazama chini vilindini. Twakusifu ewe uketie kiti cha enzi cha ufalme wako. Twakusifu wewe ukaae katika mawingu ya mbinguni. Msifuni Bwana enyi viumbe vyake vyote, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi mbingu, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi malaika wake, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi maji yote juu ya mbingu, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi wenye mamlaka, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi jua na mwezi, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Msifuni Bwana enyi nyota za mbinguni, mwimbieni sifa na kumtukuza milele. Yesu, ninakushukuru. Hosana, ninakushukuru.